Tunaondoka.
Ila tumetumia mfano mzuri sana wa jamaa wa Nyarugusu wa Kigoma. Ah, yeye mwamba bana.
Wanyarugusi.
Yani kwa design sana.
Afu anajua bwana, msanii mzuri yani, afu ana confidence ya, na
Confidence yani. Kama vitu ndio vitu ambavyo pia tulizungumzia katika nani zetu zilizopita zile za branding kwamba confidence pia yenyewe ni muhimu yani.
iliyopita. Yani kwa sababu yule jamaa mimi nilianza kumuona muda kidogo, ila nikaa kama anajua nini, nikaachana naye, nikaona labda ni TikToker.
Yeah. Ni TikTok.
Lakini yeye anajua kama kulikuwa kuna watu aina yangu mimi ambao
Wa aina yake. Na alifocus na hao watu, yani like ashajua kwamba mimi watu wangu na design. Na labda sometimes labda kwa akufanya hivyo intentionally, lakini kuna kwa jinsi tu alivyojiweka na ka stay true na ile na kuwa real yake, akaweza ku attract the real audience wake ambayo anawataka.
afu kuwa real. Yani kwamba kwenye kitu nimejifunza pia, watu wanapenda uhalisia.
Authenticity kabisa.
Yeah, tengeneza content.
Kabisa.
Yani hata msanii mkubwa sasa hivi, wewe ni mkubwa kiasi gani, unahitaji kutengeneza content ili kutengeneza demand ya hiyo product yako.
Demand product ambayo unaiuza. Na hii inaweza kapply kwa mtu yote, sio msanii, mtu yote ambaye anataka kufikia watu wote kupitia mitandao ya kijamii.
Mtu yeyote, uwe mfanya biashara.